Subhanallah. Hapo ndo swali langu. Yesu mwenyewe ni Mungu, alikuwa anamuomba Mungu yupi hali ya kuwa yeye mwenyewe ndio Mungu? Asante.
Swali nzuri.
Ameuliza swali, Yesu ndio Mungu. Huyu Yesu Mungu ameomba Mungu gani?
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu.
Ambaye mtu anajua kuuliza swali. Kwa hivyo atauliza swali 1 minute na atajibiwa 2 minutes. Sasa yule ambaye ni timekeeper mwenyewe anafanya timekeeping. Mimi sitauliza swali, lakini kuna wale watauliza. Ningependa kesho nitauliza mimi. Sasa nitaanza upande wa Kristo. Ni nani ambaye ana swali? Nampatia dakika moja aulize swali. Na pia kuna nani ana swali? Dakika moja. Njoo.
Asante sana. Nina swali na swali lenyewe linaelekea walimu, na walimu waliposimama hapa walikuwa wabaini kwetu sisi tulioketi swali hili la Yesu ni nani, na mwalimu wa kwanza alisema kwamba atatumia kitabu hiki kitakatifu cha Biblia. Walimu wa kutoka upande wa Uislamu walipokuja, tumepata tu haya mbili ambazo zinajaribu kuelezea huyu Yesu ni nani, alafu kama 30 na za Biblia. So swali ni hii, kwa hivyo hii kitabu mnaiamini?
Swali nauliza kwa sababu Waislamu walipokuja wamejaribu sana kueleza Yesu wakitumia Biblia. Wametoa tu aya mbili za Qur'ani ambazo zinaeleza mambo ya Isa. Sasa nauliza, je, Waislamu mnaamini Qur'ani?
Haya, kwanza nafikiria uliona walimu wawili sio mmoja. Maanake ulikuwa hapa. Na ulipoona walimu wawili nafikiri mimi sikugusa kwa Biblia wala sina haraka na Biblia. Mimi niligusa aya mbili kwa Qur'ani kwa kupenda kwangu, lakini ndani ya Qur'ani aya zinazungumzia kuhusu Yesu nyingi, tena nyingi sana, yaani hata tuwezi maliza. Kwanza kwa taarifa yako nikwambie kitu kimoja, ni kwamba Yesu ndani ya Qur'ani ametajwa mara mingi kumliko Muhammad mwenyewe. Kwa hiyo mimi namjua Yesu kupitia Qur'ani, wala sina haja ya Biblia. Biblia naisoma tu kama vile alisema kwamba yeye atanukuu kwa kuweka sawa, si kwamba anaamini. Na ndivyo hivyo jibu yangu inarudi na yeye alinijibia kitambo. Nitasoma tu Biblia tu kwa kutafuta information, lakini hatuiamini. Very simple.
Ya, ningependa response na Jared wacha nikaribishe huyu naye atujibie hoja. Karibu. Kwa hivyo anaamini. Naam. Swali la pili linatoka upande wa Waislamu. La pili linatoka katika upande wa Waislamu. Muislamu aliye na swali, njoo uulize.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Nina swali. Swali ni Luka 6:12, msomee hapo msomaji. Ni swali 6:12. Kwa majina naitwa Saidi Ali.
Luka 6:12 Bwana Said inasema hivi:
Soma. Naam.
Ikawa siku zile aliondoka kwenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Naomba urudie, sitaki usome kama gazeti, hiyo ni Biblia.
Haya,
Ikawa siku zile aliondoka, huyu ni Bwana Yesu, kwenda wapi?
mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Ili maliza. Subhanallah. Hapo ndo swali langu. Yesu mwenyewe ni Mungu, alikuwa anamuomba Mungu yupi hali ya kuwa yeye mwenyewe ndio Mungu? Asante.
Swali nzuri.
Ameuliza swali, Yesu ndio Mungu.
Huyu Yesu Mungu ameomba Mungu gani? Hiyo nimeiona. Sisemi kitu, mimi na coordinate tu. Sasa mwalimu, swali limeulizwa hapa, njoo. Nafikiri uko na masikio mawili na umesikia swali. Sasa sirejelee swali. Yesu ni Mungu, anakaa usiku wote kumuomba Mungu. Anaomba Mungu gani?
Asante sana. Aliyeuliza ni yule bwana. Yesu ni Mungu, anakaa usiku kucha katika kumwomba Mungu. Unajua, niuelewe Biblia lazima kuwe na Roho Mtakatifu, sio hivi hivi tu. Mwalimu wangu, Qur'ani umefika eh? Qur'ani basi nini tulia 32:4 mwalimu wangu, kama sijakosea Qur'ani.
32:4 Qur'an nasema hivi katika sura ya 32:4 itasoma, inasema hivi mwalimu wangu, inasema hivi 32:4 nasema Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi
Usikilize hapo kabla hujauliza swali, mwalimu wa Kiislamu. Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu ndiye aliumba mbingu na ardhi.
na vilivyomo ndani yake katika nyakati sita, anazijua mwenyewe Mwenyezi Mungu, na akatawala katika arshi yake.
Sawa. Ndio. Sawa.
Ninyi hamna mulinzi
Hapo enda polepole huyu mwalimu apate kuelewa. Waislamu mnaambiwa katika Qur'ani, ninyi hamna mlinzi wala mwombezi wala.
wala muombezi. Ninyi hamna mlinzi muombezi isipokuwa yeye tu.
Sasa swali
Wala je, hamfikiri?
mnaulizwa hamufikiri. Sasa unapouliza swali Yesu ni Mungu na anaomba Mungu, lazima ujiulize kwa Qur'ani, ninyi hamna mlinzi wala mwombezi isipokuwa yeye. Swali, anaombea kwa nani? Unajifanya wajasikia Waislamu. Allah ndio mwombezi wenu, anawaombea kwa nani wakati yeye ndio Muumba wa mbingu na ardhi? Hiyo ni Qur'ani. Lakini tunapokuja kwa Biblia, tunapomwangalia Yesu, lazima upate kuelewa jambo moja. Mwalimu wangu, Wakolosai 3 aya yake ya 11 inasema namna gani?
Wakolosai 3:11 inasema hivi, inasema hapo hapana Myahudi,
Na kuna somo ambalo Mwalimu Jared amewafundisha ambalo hamkushika. Inaonyesha hata mnapouliza maswali hamkushika, ambalo kuzungumzia kuhusu Utatu Mtakatifu alifundisha hapo. Soma mwalimu.
hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutotahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali
Sawa? Ndio. Sawa? Bali Kristo Yesu, Yesu Kristo.
Kristo yote katika yote.
Yesu ni yote na katika yote. Ongeza tena 21:7 kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Muda umeisha.
Haya, tunakaribisha Muislamu aje atuambie, akuje hapo.
Kwanza mimi naenda tu haraka haraka kwamba Kasina usinilazimishe kwamba tunaamini Biblia. Biblia tuamini, period. Kwani huyu kila siku anakuja kusoma akitumia Qur'ani kwa muhadhara pale, wewe unaamini Qur'ani? Wewe mwenyewe kwa muhadhara wako unaitumia Qur'ani, unaamini Qur'ani? Vipi bana? Ni kusoma tu kama vile unasoma Nation. Unasoma Nation story imeisha. Unasoma Standard story imeisha. Haya. Anasema huwezi elewa Biblia mpaka uwe na nini? Roho Mtakatifu. 9:7 mwalimu haraka haraka Hosea. Cha kwanza mpendo.
9:7. Haya, sikizeni maandiko matakatifu
9:7. Huwezi soma Biblia mpaka uwe na Roho. Twende.
yaliyoongozwa na Roho.
Haraka haraka mwalimu time.
Haya, 9:7 inasema
Hai. Hosea 9:7 inasema huyo siku za kupatiliza zimefika, siku za sijui twende.
siku, mwalimu, ndio imefikia. Siku za kupatiliza zimekuja, siku za kulipwa zimefika.
Ndio. Ndio.
Israeli ayatajua hayo.
Ndio.
Nabii mpumbavu huyo, mtu mwenye roho ana wazimu.
Ndio. Huyo mtu mwenye roho kama Kasina. Basi tumemalizia hapo. Hiyo ndio. Subiri. Kwani dakika yangu mbona Kasina yake inaenda mimi? Sasa ile pia dakika moja umenikalisha. Haya, akaja kutuletea mambo ya muombezi. Pale si muombezi kwamba Allah na pale ni shufaa, kutushufaia. Sasa usikuje hapa kwa Kiswahili yako wakati pale ni mambo inazungumzia mambo mengine. Ni mambo ya kushufaia, si mambo ya kuombeana ati Mungu anatuombea. Pole sana. Anatufundisha kwamba Yesu ni nani? Mungu.
Mungu
8:40 Yohana. 8:40 haraka haraka.
Mwalimu time.
Lakini sasa mwatafuta kuniua mimi mtu
Ehe. Unaona mnatafuta kuniua mimi mtu.
niliyomwambia iliyo kweli, nilisikia kutoka kwa Mungu.
Niliwaambia ile kweli. Unaona, kwa hiyo Yesu anasikia maneno ya kweli kutoka kwa Mungu. Ina maana kuna Mungu, subiri.
Ibrahimu hakufanya hivyo.
Ina maana kuna Mungu ambaye Yesu anasikia maneno kutoka kwake. Kwa hiyo ina maana kwa ufupi, Yesu si Mungu, anasikia kutoka kwa Mungu. We vipi bwana na jana unatupa mafundisho gani? Haya.
Swali linakuja lingine, lakini nashukuru.
Yesu ilikuwa jibu na kuelewa Bwana Yesu. Lakini swali langu liko ndogo sana. Yesu anasema kwenye kitabu cha Injili ya Yohana 17:5, na sasa Baba, unitukuze pamoja nami kwa utukufu ule niliokuwa nawe kabla ulimwengu kuwepo. Swali, Yesu alikula chakula gani?
Anauliza Yesu katika ule utukufu wa kabla Yesu hajakuja katika ulimwengu huu,
Alikuwa anakula
Alikula chakula gani?
na hata leo hii yuko peponi, wanasema hivyo Waislamu. Anakula chakula gani? Anaenda choo wapi?
Alikula kabla
Oh, alikula sawa. Choo mwalimu.
usireheshe swali langu mwalimu.
Narebesha.
Usirahisishe.
Sirahisishi. Yuko peponi.
Nafikiri kwanza unadanganya kwanza kwa hiyo aya. Umesoma aya nyingine unauliza swali lingine. Baba unitukuze mimi kwa ule utukufu tuliokuwa nayo kwa pamoja nawe kabla ulimwengu kuwapo. Wapi chakula hapo?
alikuwa anakula nini?
Ndio nauliza iko wapi hiyo chakula? Maana aya nani? Subiri kidogo.
Wewe ndio ulisema alikuwa anakula.
Baba unitukuze mimi kabla ya ulimwengu, kwa ule utukufu niliokuwa nao kabla ya ulimwengu kuwapo. Wewe unasema alikuwa anakula nini?
Mwalimu, naomba tulisome,
Alikuwa anaishi njaa.
Chakula iko wapi?
naomba tulisome ile andiko.
Unajua kuna swali zingine hazina maana, hazina msingi.
Alikuwa anaishi njaa. Ina maana.
Kwa ufupi ni kutaka kusema kwamba Yesu alikuwapo kabla, unaona eh? Na kwa ufupi ni hivi kwamba roho zetu ziliumbwa kabla ya ulimwengu.
Alikuwa anakula nini?
Wewe unakuja tu kutwist maneno na maneno yanazungumza kwingine, unauliza kwingine, hiyo si sawa. Unajua uliza swali kulingana na aya, ama uliza kwa kichwa kwamba Yesu alipokuwa hakuwapo hapa alikuwa anakula nini, tutakujibu. Mwalimu 8:22 ama wacha 90 kuanzia 1:4 Zaburi inasema kwamba twende 90:1 mpaka 4. Kwa hiyo Yesu kuwapo kabla ulimwengu ni ile kwamba roho za manabii zilikuwapo, na si Yesu peke yake alikuwapo, wengi walikuwapo, kina Suleimani, kina nani, kwa sababu roho imeumbwa tangu kitambo. Kwa hiyo Yesu alikuwa katika ulimwengu wa roho kama vile mimi ndio tulikuwa katika ulimwengu wa roho.
90 ngapi?
90:1-4 Zaburi. Unaona? Kwa hiyo situambie alikuwa anakula, ilikuwa ulimwengu wa roho, alikuwa hakuna mwili. Na kama sisi vile tulikuwa hatuna mwili. Siko. Kwa uliza swali straight, usitwist kwa kitu hakipo. Twende.
Haya, Zaburi 90 aya yake ya 4.
90:1-4. 1-4, twende.
Wewe Baba, wewe Bwana, wewe Bwana umekuwa makao yetu
Wewe Baba, wewe Bwana. Unaona, si umekuwa makao yangu, umekuwa makao yetu, ni maana wengi, si Yesu peke yake. Subiri, kwani hiyo kuona hapo ulikuwa umevaa mavazi nini? Miwani ambao umekuwa makazi yetu. Twende.
kizazi baada ya kizazi,
Kizazi baada ya kizazi, yani generation after generation. Twende.
kabla hajazaliwa milima
Unaona, bi maana hata kabla milima haijakuwapo, Mungu amekuwa ni makao yetu kizazi hadi kizazi. Twende.
wala haujaumba dunia.
Hata dunia haijaumbwa tayari roho za wanadamu zilikuwapo. Bi maana ile roho inatoka kwa Mungu, ni kitu kinatokana na Mungu ili kuwepo. Kwa hiyo Yesu kusema kwamba nilikuwepo, si yeye. 8:22 hata Suleimani alikuwa. 1:4 Yakobo yuko 1:4 Efeso inaonyesha manabii walikuwa na wengi walikuwa, lakini katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukisema alikula nini, hiyo mimi nafikiri ngoja uende huko alafu angalie labda kama kuna chakula ama nini, tutajua baadaye. Asalamu alaykum.
Sawa, waje, yule aliye na swali aje. Yesu alikuwepo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba unisomee kitabu cha Luka 18:18. Kitabu cha Luka Biblia.
Luka 18:18.
Naam.
Aya inasema hivi katika kitabu cha Luka 18:18 inasema hivi.
Naam. Ukiwa bado unatafuta mwalimu, mbona Mungu soma Yesu akila bila kunawa mikono? Huyo Mungu huyo alisahau kunawa mikono.
Aya 18
11 kwanza 37. Hiyo hiyo naam, Luka 11:37.
Luka.
Sawa, soma hapo basi kwa ajili ya muda.
Sawa.
Alikula bila kunawa mikono. Hapa hapa, huyo ni Mungu huyo. Basi soma hiyo.
11
Soma hii yenye nimekupa 18:18, umenichelewesha ndo maana. Lakini ungelikuwa chap chap ningetoa hata maswali ni maandiko matatu hivi.
aya 18 18, maandiko inasema hivi.
Naam.
Inasema tena mtu mmoja mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu,
Huyu mtu mmoja mkubwa alikuja kwa Yesu akamuuliza akisema, Mwalimu,
nipate kufanya nini ili nipate kurithi, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
rudia pale kwanza, mwalimu mwema, umeruka kitu.
Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
Aha. Aha. Aha.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Huyu Mungu alikataa Mungu Yesu kwa mujibu wa Kristo, alikataa hata kumuita tu wema. Mbona waniita mwema? Aha.
Hakuna aliye mwema ila mmoja mmoja, naye ndiye Mungu.
Aha. Aha. Yesu alisema uongo? Mmoja ni Mungu, si yeye. Alisema uongo? Mmoja ni nani? Ni Mungu, si watatu. Ni kweli?
Yesu anasema hakuna mwema isipokuwa Mungu. Je, alisema ukweli? Basi saidia kuelewa. Yesu amesema hakuna mwema isipokuwa ni yeye, ni Mungu tu. Je, Yesu alisema ukweli au uongo?
Niliwaambia watu wanaamini Biblia lakini kwa mlango wa nyuma. Kwa sababu wakati Yesu anazungumza maneno hayo, mwalimu wangu, Yesu hakukataa kwamba yeye si Mungu, hakukataa. Maana hata wewe ukija ukiniita mwalimu, ndio mimi ndio najibu. Ukija uniita mwalimu, lazima nitakuuliza mbona unaniita mwalimu? Ina maana mimi si mwalimu. Yesu hakukataa kwamba yeye si Mungu. Kwa nini? 21:7 kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
21:7 Ufunuo Yohana
Biblia ni yetu, tunajivunia kuwa na Biblia.
inasema hivi, Ufunuo 21:7.
Saba inasema namna gani?
Ufunuo 21:7, mwalimu wanakuambia kuna Biblia mpya. Inasema hivi, yeye ashindaye
Ndio. Sasa sikiliza vile Yesu anasema, yeye ashindaye atarithi haya.
atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake,
Hapo rudia tena asikie.
nami nitakuwa Mungu wake,
Yesu anasema nami nitakuwa Mungu wake naye.
naye atakuwa mwanangu.
Huyo ni Yesu anazungumza. Kwa hivyo Yesu hakuna mahali amepiga kwamba yeye si Mungu. Maana wakati anazungumziwa pale anauliza, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema isipokuwa nani? Mungu. Yesu hakuwa anakataa kwamba yeye si Mungu. Maana anasema ukishinda, ukifika mbinguni pale ambapo unasema Firdaus, unapata Yesu ndiye atakuwa hapo. Yesu anasema atakuwa Mungu wako na wewe utakuwa mwanae. Sasa kama unataka kwenda mbinguni na hutaki kuamini Yesu ni Mungu saa hii, sijui utaenda mbingu gani? Maana ukifika kule nani atakuwa kwa mwalimu wangu?
Yesu Mungu.
Inabaki hivyo. Tito 2:13, hiyo huwezi kuta hata kwa namna gani? Tito 2:13.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Na kwa Kiarabu anasema aje? Ukisema Mungu mkuu kwa Kiarabu unasema aje?
Allahu Akbar.
Huenda msikitini wakati unasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, unasema Yesu Mungu, Yesu Mungu mkuu, lakini nyinyi hamna habari. Kwa hivyo njoni kwa Yesu mkubali kama Mungu wenu.
Naam, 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 naam.
Wameelewa mada.
Acha kudanganya wewe.
Haya, sasa
Jamaa anadanganya.
Haya, msomaji kuja.
msomaji, njoo msomee. Yajibu swali ya Muislamu mwenzako.
Mimi hata akinipatia bure siwezi soma hiyo.
Nasikia mapito ya zamani sana. Lakini tunaenda hivyo. Kwanza kwa kukosoa 22:7 haikutaja Yesu. Umepachika jina Yesu mahali ambapo haipo. Ukianzia juu, yeye aketie katika kile kiti cha enzi. Aketie katika kiti cha enzi ni Mungu. Ukisoma katika Matendo 1:9 inaonyesha kwamba Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Yesu amesimama, hajaketi. Kwa hiyo umekosea, si Yesu, umekosea. Haya, mwalimu akasoma Tito 2:13, sio?
Naam.
Haya, msomee 14:28 Yohana haraka haraka, twende.
14:28.
Tito ni Paulo, Paulo ni imani yake kusema Yesu ni Mungu. Pole sana, 14:28.
Mwalimu, nimefika.
Twende haraka haraka.
Mulisikia ya kwamba mimi niliwaambia naenda zangu tena naja kwenu.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kama mngelinipenda mngelifurahi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kwa sababu
Ndio. Huyu ni Yesu anazungumza, si Paulo. Paulo ndiye alikuwa anazungumzia Yesu. Sasa Yesu mwenyewe anasema mimi naenda kwa Baba kwa sababu, kwa sababu, kwa sababu naenda kwa Baba.
kwa sababu kwa sababu naenda kwa Baba,
Twende.
kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Kwa maana. Haya, sikie vile unadanganya watu.
Baba ni mkuu kuliko Yesu. Akatuambia tu Yesu Mungu mkuu, Allahu Akbar. Wacha mapito ya zamani. Hii ni Biblia ya Kiarabu. Kuna neno Allahu Akbar, hiyo Akbar inaitwa ismu tafdhil. Katika Biblia ya Kiarabu hata kitumika neno hiyo. Sikia vile nasema 2:13 na kusomea. Fima nantadhiru tahqiqu raja'ina sa'id thumma dhahur al-aliyu limajdi ilahana wa mukhalisina wa mukhalisina al-azim wa mukhalisina al-azim wa mukhalisina al-azim. Hakuna neno Allahu Akbar. Pole pole.
Safisha nyoyoni, tutizame waumini, faida tuzipateni.
Yaani Yesu ni wa muhalisina al-adhim.
Tutizame waumini, faida tuzipateni. Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara.